Huo ndio maana katiba ya kudumu inatoa fursa ya kujadili na kuamua kuwepo au kutokuwepo Jamhuri ya Muungano. Watu wengi ilisema naambua atakayejaribu kuvunja muungano atavunjika yeye. Lakini katiba inatoa fursa hiyo, kwa hivyo ivunjwe hii katiba kwanza. Maana ndio inayojaribu kuvunja muungano, kwa sababu inatoa fursa, inasema kuwepo au kutokuwepo Jamhuri ya Muungano ni jambo moja ambalo linaweza likajadiliwa na likatolewa maamuzi. The only problem haukuwekwa tu utaratibu wake, lakini it is there in the constitution. Item ya kwanza katika jadwali la pili, orodha ya pili, item ya kwanza imefungua kusema kuwapo kwa Jamhuri ya Muungano. Haijasema hii kuwepo Zanzibar au kuwepo Tanganyika, kwa sababu hivyo vitu huwezi kuvijadili. Lakini kuwepo au kutokuwepo Jamhuri ya Muungano ni jambo linazungumzika. Katiba inaruhusu lizungumzwe, linatoa mandate hiyo na limeweka utaratibu, kwa maana kwamba ili kwa utaratibu wa sasa liweze hilo uamuzi wake uweze kupitishwa, linahitaji 2/3 majority ya wabunge wa Zanzibar na 2/3 majority ya wabunge wa Tanganyika. Lakini katiba haina kipengele cha kujadili wala kuamua juu ya kuendelea hilo nimeshasema. Hata hivyo, safari ya kutafuta tafsiri sahihi ya mfumo wetu wa muungano bado haina jibu la wazi juu ya nafasi na hadhi ya mkataba wa muungano. Ukisoma maandiko mengine akina Profesa Shivji wanasema kwamba na ile ni moja, hatuna katiba ya Tanzania sio hii, ni pamoja na ile Articles of the Union. Hata ripoti ya akina Warioba katika mapendekezo ilikuwa ni kwamba Articles of the Union ndiyo msingi mkuu wa muungano, lakini kumbuka kwenye katiba hii haijaelezwa wala kwenye mfumo wetu wa kikatiba haijaelezwa. Ingawa moja imeelezwa kwenye orodha ya kwanza katika jadwali la pili kwa pamoja katika mambo ambayo yanahitaji ukitaka kurekebisha ni ile sheria yenyewe ya muungano ambayo ndani yake ndio huo mkataba wa muungano, inahitaji 2/3 majority ya wabunge wote. Ajabu, maana yake ndio pamoja, lakini unahitaji 2/3 majority, maana yake upande mmoja tu ndio unaweza mkaamua. Lakini ninalosema la pili ni kwamba moja katika eneo ambalo bado linahitaji ni kwamba je, katika hati ya kisheria inayosimamia mahusiano yetu ni zipi na ipi ina nguvu juu ya mwenzake? Hilo ni jambo muhimu. Articles of the Union zina nguvu juu ya katiba hii au katiba hii ndio yenye nguvu kuliko Articles of the Union? Lakini sidhani kama mzee, labda wazee wa siku hizi, lakini kama mzee hasa katika maana ya mzee anaweza akawa yeye ndio hana nguvu kuliko alomzaa. Maana yake Articles of the Union ndio zilizounda muungano. Kama nilivyosema, katiba hii inaratibu tu uendeshaji wa muungano, lakini sio hii ilozaa muungano, wala hii sio ilounda muungano. Ilounda muungano ni mkataba baina ya nchi hizi mbili, na ndio maana wakariteni ile Jamhuri ya Muungano kuwepo au kusiwepo, kutokuwepo, kwa sababu hizi nchi zimeungana kwa mkataba. Lakini na jambo jingine linakuja, hoja nyingine ni kwamba katika mahusiano haya wengine kule bara wala hawataki kusikia ukiwaambia kwamba Zanzibar na mamlaka yake hayakutokana na katiba hii. Zanzibar ina inherent power zake kama state which existed prior to the union, na iliingia kwenye union kwa treaty. Kwa hivyo yale mambo iliyoungana ni mambo kama alivyosema Kawawa, serikali ya Unguja imeyachukua ikayapa serikali ya Muungano. Na kama kuna kisaidizi kikubwa cha kutafsiri katiba au sheria ni yale majadiliano ndani ya bunge. Sasa msaada unaotupa inatuambia kwamba Kawawa alipotoa hoja hii ya kupitisha sheria, asema serikali ya Zanzibar itatoa mamlaka yake kuipa serikali ya Muungano. Kwa hivyo linabaki, lakini hilo linahitaji, halihitaji mzozane, linahitaji muwe na clarity. Ni hiyo. Jambo jingine, mwenyekiti, najua nachukua muda wako mwingi, lakini sasa nitamalizia. Jambo jingine ni mamlaka na mipaka ya mamlaka, yaani nani ana mamlaka gani na mipaka yake iko. Nadhani hili ni jambo Moja ambalo ndio lina mkanganyiko mkubwa kweli kweli, na maeneo ambayo yana nini. La kwanza ni yepi mambo ya muungano? Huu mkanganyiko kwa sababu kwanza katiba yenyewe inasema ibara ya 4 ibara ndogo ya 3 kwamba mambo ya muungano ni yale yaliyomo katika orodha ya kwanza, katika jadwali la kwanza. Lakini suala la kushangaza ni kwamba jadwali la pili ambalo lina orodha mbili, haya mambo yote ukiangalia kwa utaratibu wake wa kupitishwa kwenye bunge ni kama kwamba nayo ni ya muungano. Sasa suala unajiuliza, lakini mbona hayakutambuliwa na jadwali na jadwali la kwanza? Jadwali la kwanza imeorodhesha yale, na kwa mujibu wa ibara 4 ibara ndogo ya 3 yale tu ndio mambo ya muungano, lakini ukiangalia huku yana nini. Lakini jambo jingine ni kwamba mahakama ya rufaa nayo katika kesi ya Machano iliyoeleza imeeleza wazi kwa mambo ya muungano sio yale yaliyomo kwenye jadwali la kwanza peke yake. Mengine ni yapo mambo ya muungano lakini hayakutajwa hapa. Swala unayapata wapi sasa? There is no clarity as to what are the union matters. Na kama huyajui manake huu ni muungano gani? Manake sasa unaweza ukafanya chochote, ndio haya yanayofanyika kwamba unaweza sijui ukamchukua hata rais wa hapo kwenda ukamshtaki kule, ndio maana yake, kwa sababu rais wa hapa hana immunity kule. Sheria mbili tofauti. Ile immunity iliyopewa kwenye katiba ya muungano haimuhusu rais wa Zanzibar, na immunity iliyoko Zanzibar ya kutokushtakiwa haimuhusu rais wa muungano. Sasa ndio nasema kama hamna clarity katika hayo mambo ya muungano, ina maana kwamba hamjui nyinyi wakulima, au hata kwa mfano mna ardhi zenu au viwanja vyenu, hamjui mpaka ukuanzia wapi umeishia pala, si vurugu hiyo eh? Kwa hiyo hiyo miaka yote tuliokuwa nayo, lakini eneo hilo tumeshindwa kupata tafsiri. Lakini jingine ni tafsiri ya mambo ya muungano, kwamba hata yale tunayosema tunayajua lakini mengi yametajwa humu kwamba biashara za nje, biashara za nje maana yake ni nini? Kwa hivyo inategemea tafsiri. Anything could be biashara nje. Sijui kama ukitoka kwenda kufanya biashara nje, sijui kama itakuwa au ni ile inayofanywa ukiuza karafuu, nayo ni biashara ya nje. Mikopo wanasema na biashara nje. Mimi ndio juzi karibuni hivi walipokuwa wanajadili swala la mkopo, nikamwambia kwa sababu hakuna tafsiri ya mkopo,